Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Disemba 14 mwaka 2024, na nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika Lissu aibua mapya Chadema aonywa, uzinzi, kutengana na ukatili chanzo cha wanandoa kuachana. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi, lakini kuna taarifa nyingine hapa imeandika baba aliyezini na wanaye watatu jela miaka 30. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi, lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika kilio upungufu maji cha tikisa, baadhi wadai kupata yakiwa machafu, DAWASA yatoa sababu, habari ambayo inaendelea hadi ukurasa wa pili. Lissu asema hana mrithi nafasi yake Chadema. WB yavutiwa na utekelezaji mradi wa SGR. Yanga kufa na TP Mazembe leo, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, imeandika serikali yatoa bilioni 3.3 kukwamua urasimishaji da, imeandika hivi ukurasa wa 3. Watoto wanne wazama kwenye dimbwi la maji wafa, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Asali ya Tanzania yapata soko Marekani. EWURA marufuku kukata maji wikendi, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, watoto vijana waandaliwe kuwa raia bora. Hemedi aitaka jamii kusimamia malezi. Watu 35 wauawa Gaza. Yumo mwandishi wa televisheni, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Watendaji ofisi ya CAG ongezeni uadilifu. Waziri aagiza chaneli mpya ZBC ivutie hadhira, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Dr. Mpango ataka uwekezaji tafiti sayansi teknolojia. Ndejembi awatwisha zigo wataalamu ardhi. Ndumbaro ashauri jinsi ya kuepuka migogoro ya ndoa, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Mbaroni madai kumua baba yake mzazi akigombea ardhi. Mwanafunzi chuo adaiwa kubakwa kuuawa Iringa, ukurasa wa pili, habari pia kwa undani zaidi. Rais Dr. Samia ateua ampangia balozi kituo, ukurasa wa 10, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika wiki nzima hakuna maji da. Rais Samia miongoni mwa wanawake 100 wenye ushawishi duniani. Yanga kufufua matumaini mbele ya TP Mazembe leo. Masauni afukua makaburi tatizo mifuko ya plastiki, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania. Benki ya Dunia yavutiwa na maendeleo ya mradi wa SGR. Gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge limeandika uamuzi wa Lissu wa muibua Askofu Mwamakula. Masauni amkabidhi mikoba Bashungwa. Mwezi wa furaha kwa walipa kodi wazinduliwa kwa kishindo, imeandika hivi gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. EWURA yatoa mafunzo kwa wanachama wa JOWUTA. Dr. Ndumbaro, kampeni ya sheria ya Mama Samia kumfikia kila Mtanzania, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Mwanahabari gazeti bora limeandika Benki ya Dunia yashangazwa na ukubwa mradi wa SGR. Waziri Ndumbaro ataja malengo matano kampeni ya sheria ya Samia. Msigwa asisitiza uendelezwaji wa miradi inayokuza ajira na uchumi wa nchi. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwanahabari gazeti bora. Gazeti la Mwanahabari gazeti bora ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii leo.